Picha linaanza, mpira unaanza. Wewe mbona niangalia sana?
Mjomba huyo.
Wewe ndo unachafuaga ukuta huu.
Wewe, kuwa na heshima babu, sawa? Huyu hapo unaongea naye ni mjomba wetu. Akitoka huyu ndo anazaliwa mama yetu. Kwa hiyo naomba heshima ifuate mkondo, sawa?
Ndio maana nikawa najiuliza, huyu nani akae kwenye kiti eh? Alafu aweke viatu vyake pale kwenye kapeti, wakati mimi nimeweka viatu vyangu kule sijaweka kwenye mkeka. Ngulini mtoto akaa na tambo, kumbe mjomba. Sasa samani mjomba, mimi nimekuja hapa nadhani sura ngeni kwa mimi ndo nilimpa mimba binti yenu, bahati mbaya, lakini alinilazimisha yeye, aliniforce. Kwa hiyo nimesema nimlete kwa kuwa zimeanza Ramadhani, hatujaoana, siwezi kuishi naye chumba kimoja, tutakuwa tunafanya dhambi.
Kwa shida ni ndoa. Maria, tunawafungisha ndoa mkeka.
Nilijua tu. Tangu lini mtu mfupi akashauri? Mimi nilikuwa na wasiwasi. Kwa sikiliza ndugu yangu, huu ugomvi hauhusiani na mjomba, huu ugomvi ni wangu mimi na wewe. Sijui unanielewa? Kwa mimi nilikuwa naomba huyu asihusike, tumalizane. Mimi namuacha ndugu yenu, mimi naondoka.
Hivi ana akili huyo? Yaani sisi tumemuita mjomba hapa kwa ajili ya kusuluhisha kuliweka sawa ili siwezi, afu wewe tena unasema kwamba unadili na mimi kivipi hapa? Oya wewe, mjomba ndio kila kitu hapa. Hatutaki dharau, sawa?
Ndugu yangu nisikilizeni, kama mumtaki binti yenu semeni mapema. Mimi namchukua huyu, kukaa naye tu sishindwi. Asubuhi ngumi, mchana ngumi, jioni ngumi. Maana hamnilazimishi kumuoa hadi hiyo mimba ikitoka ndo namrudisha hapa. Mimi najikataa bana.
Shem. Kwani ndoa lazima?
Wewe una akili kama zangu, piga tano. Umesikia? Mimi najikataa, mtajua wenyewe kama mnamtupa mtupeni.
Maria.
Be mjomba.
Kwa hiyo kijana si unapafahamu?
Ndio napajua.
Okay. Sasa mguu wake mguu wetu. Kabla hajaingia ndani kwake, tunaenda na Shem moja kwa moja tunamfungisha ndoa mkeka. Sawa?
Sawa mjomba.
Tukimaliza kufuturu tu hapa. Afu kama shemeji kama mpo sawa.
Hata mimi sijamuelewa kabisa mjomba.
Kwani lazima iondoe simu yake.
Tuondokeni. Tukimaliza kufuturu tu.
Shemeji, yani bora hata nimekukuta hapa. Hivi shemu na huu uensamu wako jinsi ulivyo. Hivi wewe unakutembea na dadangu kweli? Unaacha watoto wazuri, eh? Kwanza yule dadangu anajichubua. Anajichubua, cream mwenyewe imedunda. Cheki mimi mtoto kwanza, eh? Mtoto nipo rangi ya mtume hapa, eh? Alafu kingine, mimi nina dream ya kwenda Marekani au Ulaya. Usisahau dadangu ni mwadadangu, hajui kupika, hajui kufua, hajui chochote pale. Na sijui kwa ndani kwenu sitakuwaje. Nichukue mimi mtoto kimbao mbao. Mtoto mzuri, navutia kila kona. We mzuri bwana. Na tena sio mzuri, wewe ni handsome. Alafu kingine, ile mimba mwambie atoe. Maana mtazama mtoto kituko. Na sio kituko tu, yani lami namaanisha. Maana dadangu utotoni alikuwa ni mweusi sana.
We mzuri eh?
Mimi mzuri.
Tafuta nyasho nipate.
He? Wewe Mida Bangulu? Khalist.
Odi. Oi. Tata ila.
Mlijua nimewakimbia, sasa nimerudi. Umesikia? Kaka yako ana wasiwasi yule. Sema mke wangu mimi nakupenda, hujui tu. Vipi mtoto anaendeleaje? Sasa ndo unasusa, hata kama ni kususa ndo kawaida mama wajawazito. Mimi nahisi so wewe itakuwa ni katoto. Katoto kamenu. Sema juzi imenifurahisha SMS yako ile. Unamdhulumu mtoto. Kwa sina hela nikaamua kupotea online. Sasa unakaa online huna hela. Mbona hujachangamka? Yaani kama vile nimeingilia shughuli. Basi sikia, shika kazawadi katika harakati zangu za kupita pita, si nimekaokota hapo mbele.
Hii nini sasa?
Hizi nywele hizi hizi.
Ndio nini sasa?
Wewe huoni hizi nywele hizi? Mimi hizi nimeziokota nikajua tu ametupa hao wazungu wale, anaga kazi nazo. Maana nahisi mtu anakaa Masaki kakata katupa. Nikasema hizi kwa kuwa bado nzima bado ngumu, nikikuletea ukishonelea, idi hamna mtu wa kukuhisi vibaya. Najua tu kawaida mama mjamzito kawaida kutupa vitu. Najua baadaye ujauzito kakipoa utafuata. Sasa umesikia? Sitaki nikuchoshe sana. Acha nikupe matumizi. Sija akawa anapiga piga kelele, oh nimekutelekeza, sijui imekuwa kuwaje. Umeona hiyo ndo kupa hiyo 2000. Hakikisha mkipika futari jioni na mimi mnihesabie. Najua hapo kaka yako atajichanga atatia 2000. Yule mdogo wako naye ataungwa ungwa huko atatia 2000 na hiyo itakuwa 6,000. 6,000 hapo si ukinunua miogo, maharage nini, pilau linakuwa jingi. Kwa ukipika kama ni pilau ni nini, hakikisha tu unaniwekea kwenye kapoti. Kwenye kapoti pale ukiweka, weka nusu yako nusu yangu. Tutakula wote sisi daku.
Hivi wewe wiki nzima hii napiga makelele matumizi matumizi, ndio unaletea ile 2000. Mimi nilijua unanipata 30,000 hapo.
30,000 umefanya kazi gani?
Na hii mimba iliyokuwa tumboni nitafanya kazi gani?
Hasa mimba tu ile 30,000 unataka kuniambia?
Haya basi mimi ni siri tuone kitu kinaishije. Mbona?
Akidumaa shauri yako, mimi kakidumaa na kakataa na kakimbia, unakatafutia baba mwingine. Sasa mimi nichukue katoto kamedumaa ka kazi gani? Umesikia? Mimi sitaki nikuchoshe sana. Jioni futari. Mimi na sepa zangu kwenye harakati. Sawa. Wanzara. Vipi ndugu yangu, ndo nakuja kutembelea unanichunia? Au kwa kuwa mama umeopoa?
Ya mwanangu anazingua. Yaani wewe kila kitu unataka mama. Hata tusitembelea na ndugu zetu. Eh? Hata na shangazi zetu anatembea ndio. Eh?
Mimi nimeona ndala hizo kubwa ngajua vitu vyako nini mashangazi.
Okay sana nani na chumba kimoja.
Basi tuachane nayo. Umesikia ndugu yangu? Juzi nimefanikiwa kumrudisha yule mwanamke kwao. Nilipomrudisha wameniambia tu niwe na nani na natoa matumizi vizuri kwa wakati.
Ah, kuhudumia sie kila haki ya kila mwanaume. Hiyo safi, hiyo safi. Hiyo hako sahihi.
Kwa sasa hivi nimetoka, hata unavyoniona hapa nimetoka kupeleka kule matumizi.
Safi hiyo. Kila mwanaume anastahili kuhudumia.
Si unajua mimi napenda mwanamke wangu awe na diet, nikipata mtoto awe kashamiri. Lakini sasa nimepita hapa ili nikwambie tu kule nimetoka nimelipia futari, alafu futari ni nyingi sana. Futari.
Ah, alifuta. Wala nilikuwa sina pa wala nilikuwa sina pa kufuturu wala.
Ulikuwa unasema kufuturu. Nimenunua ng'ombe mzima.
Ndugu yangu nakujua ng'ombe?
Ng'ombe mzima.
Ndugu yangu acha uongo. Mimi nakujua.
Ng'ombe mzima labda umeiba. Ng'ombe mzima ununue, sema kweli. Umenunua ng'ombe mzima.
Hamna paja.
Nitaishangaa. Ningeenda mbali, ningeenda kujilia mbali kenye. Ningejinyea vibaya.
Sasa umesikia ndugu yangu? Na kwa mimi nimekuja kukuambia hapa kama unaweza, kuna uwezekano. Tunaingia wapi? Kule kula futari. Andaa wanao hata hawa wanao hata sita. Ukishapata wanao sita usimsahau yule tu. Every day I need the word of Jesus. Every day I need the word of Jesus. Because I is good. Because I is good. Sasa umesikia ndugu yangu? Beba watu sita. Nadhani ile futari ndo itaishi.
Hujanijua bado. Sita. I'm a man alone.
Uko many alone.
Yaani sasa yani mimi jeshi ya mtu mmoja. Yaani mimi sasa watu, yaani sasa timu ya mpira. Sasa leo nitapunguza watu watano, nibaki mimi watu kama sita.
Oh, basi wewe una balaa.
Watanichukia tu kama tonge.
Sasa umesikia? Acha mimi nitangulie, afu nitakuanza kupitia baadaye. Tangulie utanikuta.
Wewe. Hiyo nishaifahamu ndugu yangu. Utangulie nitakukuta. Eh? Unataka mimi nikute vijiko tu. Nakujua ndugu yangu. Hapo hapana. Hapo muda utakaa hapa nitakupigia story mpaka muda uishe. Muda ukifika mguu kwa mguu. Kufutulu.